Sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026.
Karibu sana msikilizaji, katika channel yetu hii niweze kukufahamisha na kukupea taarifa zinazotokea siku ya leo. Sasa taarifa ambazo nazipata msikilizaji ni kwamba Bwana Fred Matiang'i ambaye ni deputy party leader wa chama cha Jubilee amepata kuongoza chama hicho siku ya leo kwa kuwa mstari wa mbele kukataa Finance Bill ya 2026. Sasa Fred Matiang'i ameweza kutokea pamoja na viongozi wa chama cha Jubilee akaweza kuwaongoza katika kuanzisha kampeni za kukataa ama kuwarai Wakenya kutumia mbinu watakazoweza kuzitumia kukataa hii Finance Bill ya 2026. Msikilizaji, hii Finance Bill ya 2026 imepata kuzungumziwa na watu wengi pia, na baadhi ya vipengele ambavyo vipo mle ndani vinaonekana kuhujumu ama kufanya maisha ya Wakenya kuendelea kuwa magumu zaidi, kitendo ambacho kimepelekea Bwana Fred Matiang'i kuwaongoza wenzake katika kuchukua nafasi hii ya kukataa uwepo wa hii Finance Bill ya 2026.
Sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026. Ukiangalia yale ambayo yako kwa hiyo Finance Bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many Kenyan workers, wafanyakazi wa Kenya saa hii. Sijui kama kuna mfanyakazi Kenya hii ambaye anatarajia ama anatazamia kupata payslip.
Sasa Matiang'i anasema kwamba tayari maisha ya Wakenya yapo vibaya na Wakenya wengi mpaka sasa wanapambana ama wanang'ang'ana sana kupata riziki yao ya kila siku. Na kulingana na yeye, Finance Bill hii ambayo iko proposed ya 2026 itafanya maisha hata magumu zaidi. Na kwa sababu hiyo yeye anapinga hiyo Finance Bill. Msikilizaji, Matiang'i anasema kwamba serikali imejiondoa kwa IMF na sababu ya kujiondoa kwenye IMF ni kwamba wamekataa kufanyiwa audit. Na sababu za kukataa kufanyiwa audit bila shaka ni kwa sababu pesa hazijulikani zilivyotumika, ama pesa walizozichukua hazionekani zilivyotumika, na kwa sababu hiyo wamekataa kufanyiwa audit, kitu ambacho kimefanya wakaweza kujiondoa kwenye IMF.
Hii serikali imetoka kwa mpango wa IMF program. Why did they get out of the IMF program? Kwa sababu wamekataa audit. IMF inauliza audit. Na mnajua kwa nini wanakataa audit. Sisi zote tunajua kwa nini wanakataa audit. Because they have refused to accept that audit, they have gotten out of the IMF program. Sasa they are trying to look for money to plug the holes through overtaxation. That is the truth. Tuambiane ukweli na tuwaambie wananchi ukweli yale ambayo yanafanyika. So whether you bribe leaders of the transport sector for a day or two to get out of the street, whether you intimidate them or whatever you do, the problem does not go away. And this is the same short-termism, short-sighted way of managing the country that these people have adopted. There's a problem, throw money at it, bribe some people, or alternatively intimidate them or abduct them. Or alternatively say ni kabila fulani nataka kuleta shida. You are moving all of us into a crisis and trying to profile one community, eti you think it is going to be fashionable? Shida ambayo iko kila mahali Kenya hii, hata ukienda Garissa, uende wapi, shida ni hiyo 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 kila Mkenya anapitia.
Na sasa wanatafuta mbinu za kuongeza mapato Kutoka kwa Wakenya baada ya kujiondoa kutoka kwenye IMF. Msikilizaji, elewa IMF wana uwezo wa kukupa pesa. Wakikupa pesa hizo, watahitaji kuona zilivyotumika ili utakapoomba tena waweza kukupa zingine, kwa sababu waliona kwamba hizi zilitumika hivi na hivi na hivi, na kwa hivyo zilitumika kwa manufaa ya kile ambacho ziliombwa kukifanya. Lakini sasa viongozi wetu wameenda wakachukua hela pale, lakini pesa hizo zimetumika vibaya, kwa sababu watu wamezivuja, zimeibiwa, zingine hata hazionekani zimeenda wapi. Sasa wamekataa kufanyiwa audit na IMF kuonyesha matumizi ya pesa hizo. Mzigo huu wanataka kuurejesha kwa Wakenya. Yaani kutafuta pesa za kufadhili budget kutoka kwa Wakenya sasa baada ya kukataa kufanyiwa audit na IMF. Matiangi anasema kwamba yeye na wenzake katika chama cha Jubilee hawataruhusu hichi kuendelea kufanya, na wamewarai Wakenya kutoka kwa wingi kuhakikisha kwamba wameikataa hii Finance Bill ya 2026 kwa sababu serikali inajua kwamba hela hizi ambazo wanahitaji kuzitafuta ili kufadhili bajeti zipo na wanajua zipo na watu wapi. Kwa hivyo, kulingana na yeye, serikali haipaswi kuongeza mzigo wowote kwa wananchi. Lakini pia Matiangi amesema kwamba viongozi wa private sector ambao waliandaa maandamano ya juzi, siku ya Jumatatu na Jumanne, waliweza kuhongwa ili kusitisha mgomo. Lakini sasa anauliza hivi, hata ikiwa utawaonga viongozi hawa wa public sector kusitisha mgomo kwa siku chache, haisuluhishi matatizo ambayo tayari yapo, kwa sababu uchungu ule ule wa Mkenya wa kawaida kununua mafuta utaendelea kuwepo. Haya, uchungu ule ule wa dereva ama wa matatu operators wanaolipa, wanao service loans zao kwa upande mwingine, lakini wanaokuwa pia wanahitaji mapato ya kuwalipa ambao wanafanya kazi siku hadi nyingine, utaendelea kuwepo kwa sababu bei ya mafuta imesalia pale pale. Kwa sababu hiyo, ikiwa umezidiwa kulipa loan, bado utaendelea kuzidiwa hivyo hivyo. Kwa hivyo, hata ikiwa waliwaonga hawa viongozi wa matatu sekta kwa siku chache, kunyamaza kwa siku chache, matatizo yale yale yataendelea kuwepo. Na kwa hivyo ni sharti watafute mbinu za kudumu, na mbinu hizo zisikuwe kwamba ni kuwanyanyasa Wakenya zaidi. Matiangi pia amesema serikali imekuwa na tabia tu ya kuonga tu watu wachache ili kuendelesha hali yao ya ufisadi. Na kwa njia hiyo wanahakikisha kwamba yule ambaye ana sauti wanamhonga kwa muda, anatulia, na ndo njia yao ya uongozi. Hivyo ndo watakavyomaliza matatizo yanayoikumba Kenya. Msikilizaji, hemu endelea kuachia maoni yako kwenye comment section, lakini pia nakukaribisha uendelee kutufuatilia na kutoa maoni yako, ama pia kupiga subscription kwenye channel yetu Ili kuhakikisha kwamba siku hadi nyingine tunapatana na tunaendelea kufahamishana kuhusu yanayoweza kutokea.